Unaposimama usiku, hakikisha husahau kumwomba Allah mambo matatu mpaka manne. Bibi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hivi nikiudiriki huo usiku wa Lailatul Qadri, je, natakiwa niombe nini? Natakiwa niseme nini? Mtume akamwambia, kuli, sema Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu Rabbi, ni msamehevu Mola wangu, tuhibbul afwa, sifa yako wewe unapenda kusamehe. Hiyo ni sifa ya Allah, tuhibbul afwa, sifa yako unapenda kusamehe. Fa'fu anni, nisamehe Mola wangu, nisamehe mimi. Hayo ni mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha mke wake kwamba ukiudiriki huo usiku, ishi dumu na maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sasa tusikose kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, mambo makuu matatu takriban kama sio manne. Kwanza, muombe Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mwema. Tutumie fursa hiyo ndugu zanguni, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mwema. Pili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kukubaliwa matendo yako uliyoyatenda. Muombe Allah, mbembeleze Allah ayapokee matendo uliyoyatenda. Muombe Allah ayapokee, azipokee ibada ulizofanya. Kisha muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kama huwa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na msamaha mwingine unaojua astaghfirullah alazim wa atubu ilaika, astaghfirullah alazim lilmu'minina walmu'minati, na uradi wowote unaojua, dumu ishi nao katika haya masiku, sio masiku ya kupoteza. Hata fursa moja isikupite, ila kuna kitendo umekifanya kwa ajili ya kutafuta radhi na kutafuta fursa na msamaha na rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jitahidi sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aubadilishe moyo wako. Huenda ulikuwa huswali kabla ya Ramadhani, huenda ulikuwa hufanyi ibada sana kabla ya Ramadhani, huenda ulikuwa huswali baadia ukiingia msikitini, wala huswali kablia, wala huswali tahiyatul masjidi, lakini kwa Ramadhani unahakikisha hata kama utakuwa umemaliza kuswali swala ya dhuhuri au swala ya magharibi, pamoja kuna chakula kimewekwa na unataka kwenda kufuturu, nafsi yako hapana, kuna fadhila za rakaa mbili baada ya magharibi, ukawa unaziswali. Muombe sana Allah kusimamishe zaidi katika hilo hata baada ya Ramadhani. Kwa hiyo tumuombe Allah azithibitishe nyoyo zetu katika ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie ibada zetu.